Yule mwanamke ni mangu.
Mimi
nimekuchana. Najua aliyekwambia hayo maneno.
Naenda kudhihirisha wanaume wangu uko wapi.
Tatizo ni Shenko.
Yule mwanamke anadanga mno.
Hivi wewe una akili gani?
Akombona mji wewe.
Kila sehemu yani mharibifu.
Ye mangu, mimi mwenyewe mangu najua.
Hivi ni mwanaume aina gani?
Wewe tena
unikome kama ulivyokoma maziwa ya mamako. Umenielewa eh?
Wewe na mmeo wote nyinyi vichwa vyenu maji.
Tumekutana ukubwani, tutaachana ukubwani.
Piga, tumeweza kupiga vichwa. Piga, shika, gagana chini. Ua, alafu ndio kwa serikali ipo.
Usifikiri mimi mama yako alofaka kuacha mwenyewe na rubaruba kaza kupatia tukamu za watu.
Nishanilisha humu ndani. Sijawahi. Nishakuomba hela ya kodi.
Kwako.
Kama ni kwako hata mimi ni kwangu.
Leo ni malaya.
Mimi bado nakupenda mama wangu. Ni shetani tu amenipitia mitaa yangu.
Sasa hivi umebaki peke yako mwanangu. Ni maskini mwanangu.
Bonge la dume.
Sasa nikwambie, mtu yeyote atakayejaribu kukugusa hata mwili wako kwa kucha,
utakachomfanyia.
Mnataka sasa kuchokonoa shetani aliye ndani ya kichwa changu na mjua ubaya wangu uko wapi.
Gusa unate na ukinata ubanduki upo baba.
Na kwa mshiko mtoto asiroski.
Ah, mama misaada.
Sawa. Usindikize sasa. Nakupenda. Sawa, wewe. Nadhani nishatimiza kile kilichokuwa nakihitaji. Na nafikiri.
Pia kwa sasa hivi moyo wako usharidhika kwa sababu nimefanya kilichokuwa nakitaka. Kwa hiyo nisingependa tena kuona mchezo huu unaendelea.
Unasema? Unasemaje wewe?
Inamaanisha kwamba sipendi kuona tena unakanyaga nyumbani kwetu.
Kwa hiyo unamaanisha?
Mimi nawe ndo basi.
Unataka kuniambia ndio umeniacha au?
Kwani mimi nawe tulikuwa wapenzi? Eh? Mimi nawe sio wapenzi. Sasa nisikize. Iwe mwanzo na mwisho kukanyaga nyumbani kwetu.
Magamba, sikiza nikwambie. Magamba, mimi
Nisikize nini Shilei, nisikilize.
nakupenda.
Sasa unanipenda mimi sikupendi.
Kwa hiyo unataka kuniambia tunaachana? Sikuelewi.
Kwa mimi nawe tulikuwa wapenzi au kuna maagano yote tuliweka kuhusiana na swala hili?
Ungelijua hivyo hungetoka na mimi.
Singetoka na wewe. Ulihitaji mara moja na mara moja ishatimia. Sasa nachokwambia, nyumbani kwetu upakome na usije kupakanyaga tena, na hii story ishie hapa hapa.
Mmeandaa chakula? Nini ambacho hakuna ndani?
Niki! Niki!
Pendi wala sitaki tena kuona hili jambo tena. Na hivyo sasa sitaki kusikia maneno yanaenea mtaani. Na kuanzia leo Magamba umuone kama kitu cha
Magamba, sikutaka mara moja kwamba ndio yameishia.
Ulitaka mara moja.
Kuna nini? Kuna nini mwangu usiseme kuna nini?
Mwanangu, eh? Tena juza. Uweza mimi nicho jioni nimemkuta kwa Magamba wanakwenda bibana, wanakumbatiana pigana mibuso wazali mwanangu, hicho kitu kimetia hasira mwanangu. Twende mwanangu tuwafuate.
Subiri hapo hapo.
Fanya haraka twende mwanangu.
Panga, letee panga.
Ni Magamba, ni Magamba.
Ingia kule ndani. Letee panga, letee panga.
Leo mara moja nishafanya, mbona unataka kuniforce wewe hivyo? Sasa nisikilize. Uniache kuanzia leo. Na hizi story nikizisikia mtaani.
Wageni.
Sikupendi kwa maneno nini na unikome.
Lakini sikuwa na
Lakini nini? Mjinga ni?
Kwa Magamba wewe ndio walikuwa nje ndio wanatoka ndani.
Kwa Magamba walikuwa wote wawili. Unafanya nini hapa nakuuliza? Pita hapa. Njoo.
Sikiza Niki mwanangu, huyu ni sister umwache. Huyu ni sister cha naye Niki.
Utakashanisumbua sana, sawa?
Utamkata sasa.
Sikiliza nikwambie. Nitakachokifanya hapo mwanangu utakuja kurudi mimi mbaya, sawa?
Fresh.
Subiri kifanye ninachokitaka kukifanya hapa. Wewe ulikuwa unafanya nini hapa? Sogea hapa. Ulikuwa wapi nakuuliza?
Mwanangu utamuumiza mwanangu, acha nimesha kuegeza mwanangu. Ah.
Nakuuliza ulikuwa wapi? Wewe unajibu, naongea na Mungu, sio? Ulikuwa unafanya nini hapa? Ulikuwa unafanya nini na ulikuwa na nani? Sogea hapa nakuuliza ulikuwa na nani? Ulikuwa na nani hapa? Eh? Ulikuwa na nani hapa? Nishakunywa nisikii. Nishakwambia mara nyingi hutaki kunisikia. Sasa sikiliza. Kufuma na kuvuma sikoni hapa. Toka!
Sasa unajua ni aje mwanangu? Ila hapo tungekuta Magamba hapa. Ndio pake chini kama nilikuwa nataka leo ndio unikubali. Alafu msoro ungeniachia mimi mwanangu. Yaani ungenikubali leo mzee.
Wasikiza nikwambie, sawa? Sikiliza nikwambie.
Nikwambie.
Huyu jamaa kashanisumbua sana. Sawa? Lazima nimtafute tu nimwambie. Mwanangu mara mwisho totoa kichwa chake. Sio kupoteza muda, tumtafute Magamba mwenyewe.
Ndio hivyo. Na ndio nilikuwa nataka wewe tumkute hapa.
Wenzako. Njoo.
Hivi zako, hili swala la Magamba unalichukuliaje hapa mtaani? Unajua Magamba anatoka mpaka na Shilei.
Kwani na kuhusu nini?
Lakini yule Shilei ni kama dada yetu.
Hata mimi pia
Siwezi kuvumilia ujinga na ufanye Magamba. Hivi Magamba, umetembea mtaa mzima umeona Shilei ndio kutembea naye?
Hivi Shilei wewe nishi kuzuia nini? Eh? Kwa nini unapenda kunifuatilia hivyo Diso? Sikiza nikwambie. Mimi sio mtoto kama unavyofikiria.
Lakini Magamba, tambua yule ni mdogo wetu.
Mdogo wako wewe na nani? Mdogo wenu wewe na nani? Shilei ni mdogo wake Niki, sio wetu sisi. Na ile nilishakwambia simpendi, mbona unapenda kunifuatilia hivyo? Umeona isitoshe kule kote umeamua kunifuata hadi hapa, si ndio?
Sasa kama umpendi alifuata nini nyumbani kwetu?
Alifuata mapenzi.
Alifuata mapenzi?
Ndio.
Hivi Magamba, mdogo wako kabisa unadiriki kusema kuwa alifuata mapenzi?
Ndio.
Sasa wewe endelea, nitakalo kuja kukutokea huko mbeleni. Mimi simo.
Sasa mtabiri nabii. Sikiza nikwambie Diso. Ipo siku nitakufanya kitu kibaya. Mtaa mzima utakuja kunitambua mimi ni nani. Na utakuja kumuona Magamba na roho mbaya. Endelea sasa kunifuatia maisha yangu. Shilei nishakwambia simpendi, na kama unampenda wewe, mfuate mwambie unampenda, sio unanifuatia fuatilia. Unataka nini? Pumbavu.
Ni sawa, hata hivyo una roho mbaya. Kama unatembea na mdogo wetu
Roho basi yangu inakuhusu.
kabisa. Magamba unatembea na mdogo wetu kabisa. Aisee, nimeamini. Nilikuwa nasikia tu Magamba Magamba kweli, Magamba ndo huyu.
Mimi mdogo wangu. Hivi kwa tabia unazofanya dada yako unafurahia kabisa?
Kwa kweli anayemsumbua dada ni kaka anaitwa Magamba. Yaani ndo kama mwalimu kabisa.
Yaani unamaanisha kwamba Magamba ndo anasababisha Shilei asikae humu ndani, si ndio hivyo?
Yaani huyo huyo.
Allah. Sasa nishajua dawa. Kwa hiyo kumsaidia siku moja tu ameleta shida yote, si ndio hivyo?
Kwa kweli kaka mimi.
Hao wajinga waweza kanichezea akili kipumbavu tu. Sasa sikiliza. Huyo Magamba chini, Shilei chini, wote nakata vichwa vyao.
Pesa yote la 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 la. Karibu. Kwema eh?
Salama, mambo.
Safi, habari za nyumbani?
Salama.
Ndio, wazima?
Naona fanya fanya usafi.
Ah, nafanya fanya usafi, si unajua ndugu yangu mazingira hapa kidogo nakuwa sio rafiki eh.
Eti.
Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu. Karibu, karibu nyumbani.
Asante. Ndani siingii.
Kwa nini? Au kuna tatizo lolote?
Mimi nimekuja hapa kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani?
Nampenda sana kaka yako.
Kakangu mimi?
Naomba msaada mkubwa kwangu. Naomba jaribu kuongea naye basi. Na endapo ukiongea naye akakubali, kuna zawadi nyingine nzuri ambayo nitakupea.
Zawadi? Awe. Kumbe. Sasa hilo swala niachie mimi. Atakapokuja nitaongea naye mimi. Mimi ndo mwenyewe, mimi si mdogo wake, ananielewa vizuri.
Sio masiara hayo.
Wala usijali, sio na shaka.
Kweli.
Lazima uwe shemeji yangu bwana.
Acha wewe.
Safi kabisa.
Fanya hivyo basi.
Haya.
Haya.
Haya, salimia nyumbani.
Haya, poa.
Haya haya. Yaani watu wengine wanapewa baraka na Mungu anashindwa kabisa. Sai. Yaani ngoja arudi, akitia mguu wake hapa, ataelewa tu.
Ah, tufagio si nimeua. Ah, kumbe huko huko. Yaani wape wape. Nasema wape. Wape wape. Nasema wape. Hapo hapo. I say kuna issue nataka niongee na wewe.
Mshu gani?
Yaani kuna jambo limenibana. I say, yani limenisumbua siku nyingi. Yaani bora leo hata nikwambie kakangu.
Ile kazi ushamaliza.
Yaani nimeshamaliza. Nimeshaimaliza. Sasa kuna jambo nataka nituongee na wewe.
Jambo gani?
Kuna dada amekuja hapa. Anaitwa nani?
Tatizo lako unakuwa na story nyingi mno mdogo wangu.
Shirei.
Shirei?
Ndio.
Shirei amekuja hapa.
Mtoto amekuja anainyeka. Yaani pale kaka kama ulichagua. Bwana nipe mkono. Sasa mbona nimekueleza tena umechukia?
Imekuwaje alipokuja?
Amekuja kusalimia lakini kaka yule ndo mwanamke anayekufaa.
Ananifaa umejua jana ananifaa.
Yaani mtoto ameumbwa kabisa kaka. Yaani kaka sikiliza basi, yule ndo mwanamke.
Sikia nikwambie. Ah, nisikilize, nisikilize. Kama ndio upumbavu amekuja kueleza hapa nyumbani, siku nyingine akija.
Hakuna mpumbavu, yule ndo mwanamke. Hey!
Kwa hiyo unabishana mimi.
Sasa tuongee mpaka majirani wasikia kwamba leo kunakuja.
Wewe unabishana mimi.
Lakini kaka yule
Lakini kaka nini pumbavu? Nakwambia achana na Shirei, umekataa tu Shirei, Shirei, Shirei. Simpende hata wewe.
sasa nakwambia unataka utaoa, utaki utaoa. Pumbavu kabisa. Wewe unataka nani anafanya usafi hapa nyumbani?
Kwa hiyo unanikoromea.
Mjinga nini? Utaoa, nimesema mimi utaoa, mimi mdogo wako utaoa. Unataka utaoa, utaki utaacha. Mjinga.
Wewe na Shirei wako, muendelee kuleta upumbavu, siku moja nimekuta hapa nyumbani utajua mimi nani.
Sasa nasema hivi na mimi nasema hivi, usafi utafanya peke yako, kazi yoyote hakuna kunipa mimi.
Hata mpumbavu nitafanya jinga.
Ndio, fanya peke yako.
Alafu Richi, unajua unaongea na nani?
Magamba. Ndio wewe ni kaka, lakini sasa mbona upate ushauri wa mdogo wako?
Nifuate ushauri pumbavu na hizo jinga, nifuate.
Sasa yule ndo mwanamke. Ah. Yule ndo mwanamke wa kuoa kaka.
Sasa endelea kukoroma koroma pumbavu, nikiwa endelea kukoroma.
Yaani watu wengine mnapewa wanawake hamtaki kuoa, baadaye mnaanza kudangadanga nje.
Wewe.
Oa kaka, oa.
Enda wewe mjinga wewe.
Nasema hivi, mama akija atamweleza jambo hili, lazima uoe. Mbavu.
Nisikize mpumbavu. Hivi ni mara ngapi nimekuonya usio unakanyaga nyumbani kwetu? Na ni mara ngapi nimekuonya usio unatangaza tangaza maneno kuhusu mimi na wewe? Kuanzia leo unikome, uniteme na unitue. Sikupendi, sikuhitaji na ninakuchukia zaidi unavyofikiria wewe mpumbavu mkubwa. Sio maneno yangu nachukua naenda kumueleza mdogo wangu yanamhusu. Yanamhusu. Sasa nitumbulie mimi macho yako huyo. Alafu ipo siku nitayanyonya. Pumbavu mkubwa.
Magamba, haya maneno yako makali yanipi rohoni. Watu msimamo wangu uko pale pale, kukupenda na kupenda na nitaendelea kukupenda. Kwani wewe ni mwanaume wa pekee sana katika maisha yangu. Kwani nakupenda sana zaidi unavyofikiria. Sioni mwanaume yeyote ambaye anaweza kaniingia ndani ya moyo wangu tofauti na wewe. Nakupenda sana Magamba.
Niache. Moja, niache. Mbili. Hivyo mbona unisikize una pumbavu? Nimekwambia sikupendi una. Hivi mbona kwa king'ang'anizi hivyo mwanamke? Sikupendi. Na sikuhitaji katika maisha yangu. Mbona kwa king'ang'anizi hivyo? Malaya mkubwa. Kuomba penzi mara moja kwangu haina maana kuwa mimi ni mpenzi wako. Sijui kama unanisikiza na sijui kama unanielewa. Fungua masikio yako unielewe. Sikupendi mbwa mkubwa wewe na nakuchukia. Na mwili wangu ni hekalu langu peke yangu. Mpumbavu mkubwa. Malaya mkubwa, mbwa poko wewe. Mpumbavu. Mambo.
Poa.
Nasubiri sana.
Nimesubiria uko umeenda wapi?
Kuna mjinga mjinga mmoja tu kwa alikuwa ndo amenichelewesha ndo maana.
Nani tena?
Ah, wewe achana naye. Niambie.
Safi.
Ah, sio umependeza leo.
Kawaida yangu.
Ule mpango vipi ulifanikisha?
Ndio.
Kweli? Ndio maana nakupendaga mama wangu. Hata nikiwa ni mzuri sana. Ya, una kila vigezo vya kuitwa mwanamke. Unavutia. Shika mtu.
Nilikuonya mara ya kwanza, tena mara ya pili. Nahisi utanitambua.
We kama nani? Na we ni nani? Ninaona nafasi gani kwangu? Nisikize Shilei. Sikupendi na kuchukia na sikuhitaji. Mbwa mkubwa wewe.
Wewe ndio mbwa.
Taniki mimi mbwa?
Ndio.
Unamuita mume wangu mbwa?
Nani mume wako? Nani mume wako? Yaani Shilei wewe nakuchukia dunia ya mwisho. Na hakuna mwanamke ambaye simpendi kama wewe, mpumbavu mkubwa. Taniki nisikilize.
Nilikuuliza mara ya kwanza ukaniambiaje?
Lakini Taniki mimi sina mahusiano na wewe yoyote yale. Na simpendi, mimi nakupenda wewe.
Nilikuuliza mara ya kwanza ukaniambiaje?
Kwani unataka kunifanyia hivi lakini?
Sasa mimi na wewe ndio basi.
Taniki.
Ndio hivyo.
Niache mara moja kwa king'ang'anizi hivyo. Taniki. Nisikize mpumbavu. Hayo yote ndio umeyafanya, hayo yote ndio umeyasababisha. Sasa kuanzia leo na mimi unikomi, sikutaki, sikupendi, sikuhitaji. Malaya. Rana sumaka wewe. Magamba nini? Si uniache na maisha yangu. Kuomba penzi mara moja kwangu haina maana kwa mimi mpenzi wako.
Dada, nimemwona Magamba. Wewe unasema unampenda Magamba?
Haya bana, toka hapa. Toka.
Hapa issue ya msingi ni kumtafuta Magamba tu.
Magamba wa nini?
Sikilizeni wanangu, sawa? Mimi Magamba mimi namsikiga sana na namsaka sana yani. Ushaelewa? Nikija maskani simkuti. Ila sikilizeni niwaambie, sio kama mnanielewa vizuri. Siku nilikuja kukata kwenye 80 zangu hivi jamaa namshikilia hivi. Hakikisha kitu chake halali yao.
Ndio hivyo.
Mbona siku hizi umenigaa rafiki yangu?
Amna, sio kwamba nimekugaya. Sema tu mambo ni mengi hapa nyumbani, shughuli shughuli zimekuwa nyingi. Kwa hiyo hata ule muda wa kuja niseme sijui nakutembelea rafiki yangu ndio muda unakosa.
Nimekaa nyumbani nikafikiri mbona siku hizi mimi haji kunisalimia. Ikabidi tu nije.
Umefanya vizuri kuja kunisalimia. Maana mimi mwenyewe nilikuwa nimekumisi, sema tu muda ulikosa tu wa kuja kukusalimia.
Alafu kwanza dada Shileti.
Dashirei. Yaani siku hizi hata simuelewelewi. Maana akitoka anatoka na kurudi. Alafu akitoka hata niagi. Sasa siwezi nikajua alipo. Wewe Dashirei, una nini?
Tumbo linauma. Hapo chini ya kitovu.
Odi. Odi. Karibu. Jamani, odi kwenye huu mji jamani, hawapo nini?
Shoga yangu.
Jamani, ni wewe.
Ni wewe unenepa hivyo shoga yangu. Zako.
Maisha lakini.
Karibu jamani, karibu shoga yangu.
Asante, ni viatu.
Wewe ingia tu bwana. Ingia tu bwana.
Jamani Zayo, jambo. Unasoma? Upo la ngapi? Jamani, ongera moja jumlisha moja. Jamani, mtoto mjanja.
Lakini ni mtundu shoga yangu.
Lakini kuhusu hilo usishangae, maana watoto wengi darasani wana akili lakini nyumbani wakorofi.
Hebu achana na hebu niambie kwanza kulikotoka shoga yangu.
Huko nikotoka wazima sana, wanawasalimia. Ya, ila mvua mvua tu.
Ete, hata kama mvua inanyesha sana.
Nimeona hata weather iliyopo.
Hujaniletea zawadi ulikotoka shoga yangu.
Zawadi sijakuletea lakini nimekuletea kitu kidogo hiki hapa.
Shoga yangu asante. Naona mambo ya huko sio mabaya.
Nashukuru pia.
Aisee, asante sana shoga yangu.
Sasa mama, nenda kacheze.
Zai kacheze bwana.
Kweli umekuwa. Kipindi kile alikuwa mtoto mdogo, saizi kakua.
Amekuwa. Kakua nakwambia siku hizi anajisosua eti kuosha vyombo.
Mama yuko wapi?
Mama alisafiri.
Alisafiri kwenda
Alienda Dar es Salaam.
Da. Jamani. Alienda kufanya nini?
Alienda kutibiwa kwa kaka.
Jamani, anaumwa nini?
Anasumbuliwa sana na presha. Mara tumbo linakuwa linamuuma. Sijui ni nini mamangu kinampata.
Jamani. Usijali, hayo ni matatizo tu ya hapa hapa duniani, lakini atapona.
Kuna kitu kinanisumbua shoga yangu.
Kitu gani tena?
Magamba shoga yangu.
Kumbe bado tu mna mahusiano naye?
Mwache shoga yangu.
Basi hapo ndoa. Yaani hapo tu tutegemee kula ubwabwa.
Kweli.
Kweli kabisa. Yaani angekuwa ni mtu wa kukuchezea, tayari mngekuwa mmeshaachana. Serious kabisa nakwambia.
Lakini kuna mdada alinifuata. Akaniambia una mahusiano gani na Magamba? Magamba amenisaliti.
Anakusaliti?
Na mwanamke mwingine.
Huyu mwanamke kwanza anajiamini vipi? Yeye anajua na Magamba mlitoka wapi? Haki ya nani, wanawake wengine hata wajielewi. Makubwa. Nane umesema kwamba anaishi hapo hapo maeneo ya nyumbani kwenu, si ndio?
Mita yetu shoga yangu.
Cha kufanya.
Nikimuuliza ananiambia hana mahusiano naye.
Au pengine anamsingizia. Maana sisi wasichana wa siku hizi tunapenda sana kujiproud. Kwa hiyo ukute pale labda anampenda afu mwanaume mwenyewe hata hana time na yeye ndo kama hivyo. Ila sana sana mwanamke ni wa kumuonesha kazi.
Eti shoga yangu.
Kabisa. Mimi sipendagi ujinga. Sipendagi ujinga kabisa. Kuhusu hili.
Navyokujua shoga yangu ulivyo moto wewe.
Hey. Hata wakwangu nimemshikilia.
Niambie.
Hey. Wachukulia masiala utachukuliwa mwanaume, mimi nakwambia. Sasa cha kufanya, wewe ni shogangu pete na kidole. Sitokaa nikiona mwanamke mwingine anakunyanyasa. Sasa basi nitajitoa mwanga kabisa. Tumtokee sasa hivi twende tukamuoneshe show ama
Hamna shoga yangu, tufanye siku nyingine.
unamwonea huruma eh?
Tufanye siku nyingine.
Unamwonea huruma?
Hamna shoga yangu.
Make mimi nilitaka tumfate.
Sikiliza. Sababu wewe umetoka safari. Naomba kwanza pumzike, tupange muda wetu tumfuate.
Lakini kweli shoga yangu. Kweli kabisa. Leo Jumaa ngapi? Jumatatu. Okay. Sasa Jumanne si ni kesho?
Si ndio hivyo?
Basi poa. Ngoja kuna kitu fulani hivi nilikuwa naenda kufuatilia huko kwa pili.
Wapi?
Kwa hiyo nikitoka huko nikirudi nyumbani nitajiandaa. Na kesho nitakuja kivita zaidi na sio vinginevyo.
Kweli. Shoga yangu.
Haya mama. Bye, njoo kwanza nikubebe basi nikuage.
Na madeko yake huyu naye.
Jamani. Mimi nampenda huyu mtoto tangia akiwa mdogo.
Shoga yangu saidia mkoba sasa.
Jamani, asante. Bye. Sasa mama.
Si.
Bye, mimi naondoka. Sawa. Siku nyingine nitakuja. Bye, bye, bye.
Mbona unakomea hapo shoga yangu?
Mimi ndo naondoka hivi shoga yangu. Kwa kuhusu hilo usisahau.
Kweli. Ah, poa.
Bye.
Ah, bye.
Na wewe? Nikusaidie nini?
Magamba, mimi ni mjamzito.
Mjamzito? Unahisi kuwa na ujauzito au ndo tayari una ujauzito?
Nina ujauzito.
Hivi Shirei, una akili timamu wewe?
Ko, umetembea kote, umevuka nyumba zote, umevuka kwa Magamba ndo pakupeleka ujauzito, si ndivyo?
Ujauzito ni wako.
Nisikilize. Ujauzito wa nani? Hapa tupokee wenye ujauzito, sawa? Ah ah. Nisikilize. Ujauzito peleka kwenu. Na kipindi unafanya ujinga ujinga wako na upumbavu wako unapata ujauzito wako. Nikome tena.
Mimi nitaupeleka mimi.
Utaupeleka wapi? Nisikilize. Utaupeleka kwa waliokupatia, sio Magamba. Niachie. Hii sio sehemu ya kuchukua wenye ujauzito. Na tena Shilei.
Tenda wapi Magamba?
Utaenda wapi? Hivi Shilei, una akili timamu? Umeona ile geti uliyojia? Ule mlango uliopitia, huo huo ndio unatumia kutoka. Amka. Ah, nisikilize, amka na utoke nyumbani. Nitakuzingua. Hivyo mbona nikaka? Nishaamua kwa Magamba ndio chukua ujauzito, toka. Pumbavu wewe. Na unisikilize kwa makini. Endapo utaenda kutangaza tangaza eti ujauzito ni wa kwangu, nitakukata miguu. Shilei nakwambia nitakuvunja. Pumbavu. Ah!
Magamba.
Magamba Magamba nini? Tena hii nyumba ukipita uone kama kituo cha polisi. Na huo ujauzito ukienda kusema ni wa kwangu, Shilei nakwambia nitakuvunja miguu. Pumbavu. Jinga. Unaweza kuwa na ujauzito au uko tayari na ujauzito? Umetembea kote, umevuka nyumba zote, umevuka kwa Magamba ndio kupeleka ujauzito, si ndio? Ujauzito peleka kwenu.
We Dashi. Dashi, kuna nini? Hakuna kitu wakati nimekuita hujaja, una shida gani wewe? Nielezee sasa, usiponielezea mimi mdogo wako inakuwaje? Si utaenda kumwambia nani zaidi yangu mimi?
Mimi niko sawa.
Hauko sawa, sijakuzoea katika hali hii.
Usijali.
Hapana. Kumbuka mimi ni mdogo wako, inatakiwa uniambie kila kitu kinachokukumba. Usiponiambia mimi nitamwambia nani zaidi yangu?
Mia, hamna kitu.
Abeda, Hamna kitu. Una maana gani?
Kaendelea na kazi zako, tutaongea.
Hapana dada, siwezi kuendelea na kazi zangu nikikuacha katika hali hii. Kumbuka mimi ni mdogo wako, nahitaji kujua kila kitu chako. Sasa usiponiambia mimi nitamwambia nani?
Mia, sawa. Endelea na kazi, tutaongea. Utakuwa unaongea Kiswahili?
Dada, mimi nitakuzoea kama mimba
Nenda. Fanya kazi yako, tutaongea baadaye.
Sawa. Dada, ina maana kwamba una mimba?
Mia, usifanye hivyo mdogo wangu. Usimwambie mtu yoyote jambo hili. Usifanye hivyo mdogo wangu. Usimwambie mtu yoyote Mia.
Kitaka nisimwambie mtu yoyote, niambie mimba ni ya nani?
Magamba.
Magamba? Magamba?
Haiwezekani.
Skani. Nampenda sana Magamba. Sijui kwa nini yeye anipendi. Ina maana sina thamani ya kumpenda? Kwa nini hajali hisia zangu? Ni bora nitoweke duniani. Kaka pamoja na mdogo wangu Mia, munisamehe.
Magamba, ni wewe umetenda yote. Magamba, umefanya yaliyo mabaya. Magamba, ni wewe umetenda yote. Magamba, umefanya yaliyo mabaya. Magamba, ni wewe umetenda yote. Magamba, umefanya yaliyo mabaya. Magamba, umecheza na hisia zake, ona mwenzako anaumia. Magamba, Magamba, utalipa wewe. Umecheza na hisia zake, ona mwenzako anaumia. Magamba, Magamba, utalipa wewe. Asiyesikia la mkuu, siku zote vunjika guu. Magamba, Magamba, hukutaka kusikia. Wewe Magamba, umecheza na hisia zake. Shirei, Shirei, oh Shirei, Shirei, Shirei.
Shemeji. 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 Shemeji, umekwaje? Umekuta na nini wewe?
Nini? Shirika kaka. Shirika waje? Ameanguka nyumbani. Ameanguka nyumbani?
Magamba, umefanya yaliyo mabaya. Magamba, ni wewe umetenda yote. Magamba, umefanya yaliyo mabaya. Magamba, ni wewe umetenda yote.
Amekwaje? Diso.
Magamba.
Diso saidie Diso. Shirei. Diso.
Amekwaje?
Diso. Diso na Diso. Ona. Diso. Diso saidie kakaangu.
Amekwaje?
Shirei Diso. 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 Shirei. Shirei. Amka basi shemeji. Diso. Diso. Diso.
Magamba, nadhani umeshapata majibu ya matarajio yako. Sina msaada na wewe.
Diso. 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 Kweli rafiki yangu, utakuwa na matatizo kama haya ndugu yangu. Hebu angalia hali yake basi. Nisaidie isipokuwa kwako tu.
Nisikize Magamba. Siku zote ukitaka kufanya jambo, fikiri kabla ya kutenda.
Ni kweli ndugu yangu. Lakini unganisaidia kwanza mambo mengine baadaye kakaangu.
Sasa nisikie.
Sina msaada wowote tofauti na huu. Twende kwa Mama John.
Msaada gani huo?
Nadhani atatusaidia.
Kwa Mama John?
Ndio.
Sawa.
Kapatwa na nini? Lichi, kapatwa na nini? Sisemi Lichi kapatwa na nini? Basi tupeleke hospitali sasa. Ah. Tupeleke hospitali. Bebe.
Umefanya yaliyo mabaya, Magamba, umecheza na hisia zake.
Hivi wewe mpuzi gani wewe? Wewe unapenda kufuatilia maisha ya watu wewe. Umefanya nini hapo? Umefanya nini hapa?
Tumwangalie kwanza huyo.
Hebu tembea uende huko kwenu bana. Wewe mbona unapenda kufuatilia maisha ya watu wewe? Huyu mwanamke hakuhusu hata mara moja. Ondoka uende kwenu. Ondoka bana, ndio usikie.
Dizo, siwache kwanza tumwangalie kwanza huyo hali yake.
Huyu hakuhusu, nenda kwenu.
Dizo bana, siwache tumwangalie bana.
Nenda bana.
Hivi Dizo bana ukoje Dizo?
Nenda kwenu.
Sawa bana.
Shirei. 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 Shirei.
Shirei, Shirei. Shirei.
Shirei. Shirei.
Shirei.
Diso. Ha?
Magamba, ni wewe umetenda yote.
Shirei.
Magamba, umefanya yaliyo mabaya. Magamba, ni wewe umetenda yote.
Shirei, amka basi. Shirei.
Magamba, umefanya yaliyo mabaya.
Diso.
Magamba, ni wewe umetenda yote.
Kuna nini?
Twende nikamwone zile kumeanguka kwa Magamba.
Sherehe kadondoka wapi?
Kwa Magamba sio amekuaje, twende ukamwona anatoka mapovu mdomoni.
Umefanya yaliyo Magamba, umecheza na hisia zake, ona mwenzako anaumia.
Nilikwambia Magamba, nilikwambia. Haya ndio uliokuwa unayataka mwanangu. Sasa tunafanya nini sasa?
Magamba, Magamba, utalipa wewe.
Magamba, tunafanya nini sasa?
Nini?
Utajibu nini Magamba?
Shirei. Shirei. Diso. Diso. Mdogo wangu. Shirei. Diso. Shirei. Shirei, amka basi. Shirei.
Nilikwambia, nilikwambia Magamba, nilikwambia.
Shirei. Roma. Diso. Shirei amekufa eti. Shirei, amka basi. Shirei, mimi nakupenda, nakupenda, nakupenda. Shirei, nakupenda kweli kabisa. Shirei. Diso, mimi nampenda na nampenda.
Nilikwambia Magamba, nilikwambia.
Basi nampenda sawa.
Nilikwambia usichezee hisia za mtu Magamba.
Basi nampenda, Diso, nampenda. Roma, nampenda kweli, nampenda, nampenda. Shirei.
Lakini kaka wewe umefanya yote haya.
Shirei, amka, nakupenda mama, amka.
Magamba.
Jamani, mimi nampenda Shirei. Mwambie nampenda basi. Shirei. Shirei.
Yaani napita tu ndugu yangu.
Imeshatokea rafiki yangu, tutafanyaje? Imeshatokea. Sasa msingi hapa sasa ni kumuomba Mungu tugange ajaye. Maana sherehe kwa hiyo tugange yajayo rafiki yangu.
Kwa hivyo ndugu yangu, tutafanyaje kitu kishatokea? Dadangu ana siku ya tatu sasa leo amezikwa. Lakini bado inaniuma sana ndugu yangu. Naumia sana kumpoteza mdogo wangu.
Oya, kuna kitu umekisahau. Nakuuliza kuna kitu umekisahau? Hapo umekuja kufanya nini? Nani kakuita? Umeitwa? Hapo umeitwa? Yaani mdogo wangu amekufa na bado unakuja hapa mtu kama wewe. Sio nakuuliza umefuata nini hapa? Haya, nakuhesabia 1 2 3 uondoke. Toka hapa mama.
Sasa
Ondoka ndugu yangu, sitaki kusikiza baba zako, ondoka.
lakini mimi sikuwepo na nzengo tu kaka.
1 2 3. Oya, subiri hapa.
Ye, msipigane jamani, msipigane. Watu tuko kwenye msiba jamani, tuna majonzi hivyo, tumempoteza mtoto mzuri maarufu.
Karibu.
Salama, karibuni. Salama.
Unakuwaje Niki?
Nini habari yako?
Poa, vipi?
Safi, kwema.
Wasaidia nini?
Samahani ndugu yangu. Kwa tumekuja tuna shida kidogo.
Shida gani?
Ungeturuhusu tukae ingekuwa vizuri.
Ama maskani hakunaga viti, kaeni hata hapo mlipo.
Sawa.
We.
Kaa.
Niki pamoja na Mia tumekuja hapa kutaka msamaha wetu kwenu, sababu iliyotokea tulikuwa tunazungumza nalo, limetokea tu bahati mbaya. Kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa kuomba msamaha.
Sisi wote Niki ni binadamu, tunafaa tusameane, tusahau yote, tugange ajayo. Sisi wote ni binadamu, ndio maana tumekuja hapa ili kuomba msamaha. Sisi kama wanafamilia tumekosea, tumekaa chini, tumelizungumza, tumeona makosa yetu yalipo, ndio maana tumechukua hatua kuja hapa.
Tusamehe tu ndugu yangu.
Kwa hiyo, kwanza nikuulize kwa ulichokifanya, umefurahi sana nafsini mwako afu unakuja tu yani kidevedo tuje kuomba tu msamaha.
Sijafurahi.
Mia mdogo wangu. Sawa, nimekuelewa. Na hata kama ikisema labda niwachukie ama niwachukie wandugu waliokufa, haimaanishi kwamba atarudi.
Msamaha sana sema hela. Bwana ndugu yangu Makamba, mimi nimekusamehe.
Kweli niki?
Usijali.
Asante sana.
Poa, usijali.
Asante dada. Poa bwana, baki salama. Haya jamani, kweli.
Nguo yangu wasenesi mwakire mtuzeha sana nenda finira chechemekwe. Nguo yangu wasenesi mwakire mtuzeha sana nenda finira chechemekwe. Nguo yangu wasenesi mwakire mtuzeha sana nenda finira chechemekwe.
Abageri.
Nguo yangu wasenesi. Nguo yangu wasenesi mwakire mtuzeha sana nenda finira chechemekwe. Nguo yangu wasenesi mwakire mtuzeha sana nenda finira chechemekwe. Nguo yangu wasenesi mwakire mtuzeha sana nenda finira chechemekwe.